Your ladies and gentlemen, Expozinga yet with another one. Now imagine in this scenario, umekufiwa na mpendo wako, alafu katika ile harakati ya kufiwa watu wakakuja pamoja, wakakuchangia, wakakusaidia kuzika. Lakini wakati wa kuzika, mnajua kwamba matanga yana shughuli nyingi sana hapa na pale, kwa hiyo mtu anapoteza ama anatumia pesa nyingi sana. Sasa ile kidogo unabaki nayo, unabaki umekwama. Kama ulikuwa ni mwanabiashara, biashara imekwama. Kama watoto walikuwa wanaenda shuleni, pia ni kama kupata ile school fees inakuwa ni shida. Alafu ukiwa kwenye mitandao tu umetuliza hivi, uko kwenye kijisimu chako, sasa tuseme for example uko tu hapa, unapitia pitia tu, unapata kuna jamaa ama mtu anakwambia mwanadada. Sasa kama wewe ni mwanadada, a lady comes and tells you, ni aje, hiyo pesa kidogo uko nayo, we can invest together and we can make money off it and you can benefit. Ama ni mwanaume anakwambia niaje bro, usijali, najua hii situation ni noma sana, hata mimi nishawahi kufiwa. We uko na dongapi hapa, tunaweza anza biashara, niko na hii. This is exactly what happened with a lady called KFX. KFX ameibia mwanadada Tanzania ambaye alikuwa amefarikiwa. Sasa ya kufiwa, pesa kidogo ambayo alikuwa nayo, ilikuwa watoto kwenda shule ni ngumu, kulipa rent ni ngumu. So akaambiwa kwamba hii pesa tuta trade pamoja, we kuja tu kama karibia karibu tuweze kutrade pamoja. What this lady did not know, she was going to be scammed her money. And how much are we talking of Kenyan shillings? 36,000 Kenyan shillings. Na mwenye aliibiwa ako wapi? Mwenye ameibiwa ako Tanzania. Ni mama amekasirika sana kwa kufanyiwa kitendo hichi na mwanadada mwenzake, na ndio maana nimeleta stori yake tuweze kusikiza. Jana tulikuwa pale TikTok, akawa anasema kwamba nimeibiwa, nimeibiwa, naomba unisikize. Tumsikize hapa Wakenya, ni jambo la kusikitisha sana. Kama una story kama zile ambazo ungependa Wakenya wajue, ama uko na kitu ambacho ungependa kushare hapa, ama uko na biashara, reach out to 0704454609 tuweze kuelezana.
Unasikia kaka? Mimi natokea Tanzania, naishi Tanzania. Sasa K alikuwa ameadvertise kwamba anafanya management ya accounts. Akasema kwamba tulipie 8K ya fee yake, alafu hiyo nyingine 20K ana deposit moja kwa moja kwenye account. Sasa mimi si ni mpya katika haya mambo. Kwa hiyo nikachukua, akasema hivi, na the more ukituma hela zaidi, mfano ukiweka pesa zaidi ndio utakapokuwa unapata profit zaidi. Nikasema ngoja nitume 37K kwa jumla. Mimi hapa nilipo, hiyo hela nimeichukua mahali nikijua kwamba nitapata profit. Sad enough, soon as nimemtumia hela hakutaka tena mawasiliano na mimi. Mwanzoni alikuwa ananiambia nitume kwa njia gani, kupitia Airtel na jina litatokea Stacy. Nikatuma. As soon as nimemaliza kutuma, hakutaka tena kuongea na mimi. Amenisumbua mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Naona ameleft WhatsApp sasa hivi anatangaza kwamba yuko Telegram. Na message zote ninazo na ushahidi hata wa pesa nilomtumia nao. Hataki kuongea na mimi chochote. Sasa nimekaa nawaza nasema, kwa nini kama ana hela, kwa nini anibia hela ndogo kiasi hicho?
Huyu ni maskini wa haya anaumia tu kukushinda huko. Haya, watu wanauliza hapa hivi, pesa unazosema 20K ni za Tanzania ama za Kenya?
Maanake No, za Kenya.
Kwa hiyo ulimtumia
Nimetuma 37K na hata ushahidi nitakutumia.
Huyo sasa sijui kama ungekuwa Kenya ingekuwa ni rahisi kama yule mwanadada mwingine nilimuadvise.
Sasa huyu amechukua advantage kwamba mimi niko Tanzania na sina cha kumfanya. Yaani ameniumiza kaka, ameniumiza.
Pole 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 pole.
Yani alafu imefikia kwamba huku mwisho yani ananichezea akili, ananiambia subiri subiri na kuwekea, subiri subiri, sijui na deposit. Sasa nikasema yeye ana hela, anaenda vacation, ana magari, ana mansion. Kwa nini ananitenda mimi mtu gani hela ndogo hivyo ananifa yani of course kwake ni ndogo, sasa kwa nini ananiibia?
Unajua eh? Na ninakutumia ushahidi wote wa messages na pesa niliyomtumia. Kakaa kimya. Jamani, msiingie mkenge. Naona sasa hivi amebadilika, anasema anaenda kwenye kunini kutoa signal. Yule dada ni mwizi, yaani ni mwizi alafu mkavu, hana aibu. Nimeshajitahidi kutuma message kwenye hizi nani zake, hizi live zake, anajidai, "Oh, I'll handle your problem, I'll settle your problem," lakini hafanyi chochote.
Wewe kuna kitu una understand kuhusu forex?
Nimejifunza sana tu sasa hivi na mwaka wa pili.
Sasa mbona ukafikiria account management na unajua ni legal?
Si nilijua kwamba ni side hustle, kwamba nikiwa na labda na hiyo akinimanejia account na mimi nafanya video vyangu vichache vichache, nikicombine, end of the month napata kitu. Nimekuja kujua kwamba ni nini, ni muongo baada ya yule dada, yule msichana yule kwenda kulalamika, akaanza kulalamika kwamba kuna namna ambavyo amemfanyia sivyo ndivyo. Ndo sasa hapo nimeshajua tayari nimeshatuma hela.
Wale ni wezi wale.
Kwa kweli amenitenda, alafu ana tabia mbaya sijaipata kuona. Anakaa na braga na magari, ana nyumba nzuri. Mimi hapa sina chochote kakaangu. Kwa nini anitende hivyo? Yeye kama ana kila kitu, eh? Kwa nini mimi anitende? Yaani hela yangu ndogo hiyo, kwa nini aninyang'anye?
Na hiyo ilifanyika lini?
2 weeks ago, yani mpaka sasa hivi nina wiki ya pili, wiki ya pili nakata.
Hiyo ni pesa ngapi ya Tanzania? Hiyo pesa Tanzania unaweza fanya kitu gani?
Hiyo pesa ya Tanzania. He, nalipa rent au nalipia mtoto wangu school fees. Eh?
Kwa hiyo school fees imeenda.
Imeenda, yani wewe acha tu, alafu hasa ulize nimepatia wapi? Hiyo ni rambirambi. Mume wangu amekufa, nimepata rambirambi, nimeona nichukue kidogo nifanye side hustle. Kumbe nimepigwa.
Yaani amekuibia pesa ulizochangiwa za matanga.
Ndiyo, asivyokuwa hata na aibu.
Moto juu ya nyingine. We KK, rudisha pesa ya matanga.
Aoni aibu kaka, na naona WhatsApp ameaga. Oh, sasa hivi sijui WhatsApp takuwa natumia, nitakuwa Telegram. Nimecheka sana nikasema udada huyu ni yani aisee. Sasa kaka, kuna siku atamwibia mtu ambaye haibiwi.
Pole bana. We.
Kwa hiyo guys, jitahidini sana, yani mkimbieni kama ukoma. Hamna mtu ambaye anatafuta hela anapata anabragi maisha kwenye social media, hakuna. Yani hiyo ndio nimejifunza, hakuna. Yaani hiyo ni uongo. Hamna mtu anayeonyeshea kwamba sehemu hii inatoa hela. Kaka, ulisema msemo wako umesema mtu anapata hela sehemu fulani alafu anabragi kwa watu kwamba hey, njoo nikugaie. Hamna kitu kama hicho. Mimi hapa mwenyewe kuna vikitu nimeshajifunza. Ni mtu aje aniambie nimfundishe, anichome kisu, simfundishi.
Pole sana. Yaani hata pesa ya matanga, traders, hata pesa ya matanga mnakula.
Hela ya matanga kaka yangu, hebu bado niko kwenye matanga ya mume wangu, alafu ananifanyia hivyo. Okay, I say amenitenda mno, sijapenda. Sasa mpaka naogopa Wakenya sasa.
Au situogope, hata nilikuwa kwanza heal kidogo, alafu nitakutafutia mume mzuri ambaye atakuwa anajua hizi tricks. Unajua nikikupatia Mkenya mmoja akisikia tu kuna scammer na kuapproach, akinusa tu hivi anajua huyu ni mwenzangu yani.
Yaani nimekoma kabisa kutoa hela online jamani.
Pole pole pole.
Basi ni hayo tu kakaangu. Nitakutumia namba yako ni hiyo hapo?
Yes, hii moja inafanya kazi.
Uko WhatsApp?
Yes.
Nitakutumia sawa?
Nitumie huo ujumbe kesho tunaiposti.
Nitakutumia ili sasa yes anaona amenimaliza amenizika. Nimuonyeshe kwamba hawezi kuficha uongo, watu wamjue. Pesa nazotuibia na wananunulia magari.
Pole sana. Pole sana, pole sana.
Aya, asante kaka.
Ah, karibu.
Aya.
Thank you so much, guys. God bless you. Make sure una subscribe na hii notification bell. Twende easy hiyo direction ku make sure people are informed. See you in the next one.